Na kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kutoa taarifa kwamba bwana Diamond Platnumz bwana akakubali kuendelea na reality show ya Young Famous and African ambayo inafanyikia huko South Africa pamoja na mataifa mengine. Lakini Mange Kimambi bwana ameweza kumsihi Diamond Platnumz kwamba awe makini kwa sasa hivi na atuepushe na vijiaibu vidogo vidogo vya Kiingereza. Mambo ya Sarfest yasijirudie tena. By the way, Diamond Platnumz alipiga Kiingereza kizuri tu. Sema ndo hivyo, ka kitu kadogo tu watu wanadili nako wanaacha kikubwa. Yaani unajua Tanzania waga ni watu ambao tunatafuta kukosoa tu ila hatutafuti kusifia. Wachache sana ambao wanatafuta kupongeza kwa mtu amefanya kitu kizuri na nini. Ni wachache sana ambao unakuta wanatafuta kupongeza. Wengi waga wanatafuta tu kupondea, wengi wanatafutaga kasoro, wengi wanatafutaga ile kuaibisha mtu, au sio? So aliongea Kiingereza kingi, lakini kwenye Therapist hii ndio ikaja kuwa shida. Sasa hapa Diamond Platnumz ikaweza tu kuposti kwenye akaunti yake Instagram kwamba hiki ni kijipongezi ambacho amepata kutoka huko Netflix baada ya kukubali kuendelea na season 2, ambako hawa Netflix wamemwambia kwamba Diamond Platnumz, congratulations on wrapping Young Famous and African season 2. Thanks for bringing your talent and dedication to this series. We are truly grateful for your ongoing partnership. From Rusi, Rispa, Ben. Hawa ni watu ambao wanahusika huko Netflix. So wameweza kumpongeza Diamond Platnumz. Diamond akaja akasema yes, we are coming. Young Famous and African season 2 #Netflix. Mange Kimambi akaja akasema Diamond ndani ya Young Famous and African season 2. Mr. Sarfest atakuwepo tena kwenye reality TV series ya Young Famous and African season 2. Na imani season hii atatuepusha na aibu ndogo ndogo. Zuchu atakuwa ameshampiga msasa wa kutosha, au aende tu kwa Rasi Simba mapema kabla hajaingia huko. Sasa komenti za waja hapa ndo zimekuwa ni nyingi, na mimi ndo nataka nikusogezee hizo, ambako huyu hapa anasema kwamba sijui kwa nini naona kama Diamond Platnumz ni mkubwa sana kwenye hii show. Watu wote waliokuwepo humo ndani kiuhalisia profiles zao haziko sawa kabisa na Diamond Platnumz. Maybe wengine before walikuwa wako juu, lakini sio sasa hivi. You couldn't put Davido, Burna Boy or Wizkid kwenye huu puzi. Kama unataka kuzidi kukua, basi jichanganye na watu unaoendana nao. Yes, anaona raha sasa hivi. A few people wanaongezeka kumjua. But my friend, hapa tunadili na hadhi. Anasema huko siko kwa Diamond kabisa. I'm so sorry kama nimekosea. Yakaja akasema kwamba true, kunywa kiroba kwa Mange na kuja kukulipia. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi alishagawahi kumwambia kitambo. Yakaja akasema kabisa astahili kabisa kwenye show. He is already a star. Hana shida na kuanza kujitafutilisha vijishow ili aweze kujulikana. Kwa sababu kwamba hiyo show ni ya watu waliopotea kwenye game. Sasa wanataka kurudi na wengine ndo wanataka kupanda. Sio mtu kama Diamond Platnumz ambaye sasa hivi yuko hot. Najua watakuwa wanamlipa hela ndefu sana. Lakini life isn't, it is not always about money. Pesa inaweza kuwa ndefu, lakini vipi kuhusu thamani yako? Ilitakiwa hiyo show iwe na kina Davido, halafu P Diddy anafanya kama kualika the whole crew, wanajiachia kwenye swimming pool kwake. Kwa mbali anaonekana DJ Khaled, maybe Chris Brown will just pop in just to say to P Diddy, dream come true. Okay, you know what I mean. Anasema the kind of show Diamond Platnumz alitakiwa awepo. Hii ya sasa hivi hapana, ise not Diamond. I really hope asirudie tena season 3. Sio kwa ubaya, hii maana yake ni tunatambua thamani yake, hastahili kabisa kuwa na watu kama hao kwenye saiko yake. So hapa nimependa, anasema kwamba ilitakiwa hiyo show iwe na kina Davido, alafu P Diddy anafanya kama kualika the whole crew, Wanajiachia kwenye swimming pool kwake pale. Kwa mbali anaonekana DJ Hardy, maybe Chris Brown will just pop in just to say to P Diddy and anasema dream can come true, you know the kind of show Diamond Platnumz alikuwa anatakiwa awepo. So ya hivyo ni akima mtoni fulani hivi. DJ Hardy anasema dream come true. Huyo mwingine akaja akasema kwamba atakuwepo Mr. Therapist. Akaja akasema kwa kweli hatutaki tena aibu. Kwa sababu kwamba kwanza Zuchu naye anakiweza kimombo au akiwa wanafanya mapenzi wanaongeaga king'eng'e. Akaja akasema Zuchu kasoma nje, anajua Kiingereza, kama hujawahi kumsikia akiongea pole sana. By the way Zuchu anajua sana Kiingereza. Zuchu amesoma India, Zuchu amesoma, yani Zuchu yuko vizuri, Kiingereza yuko vizuri, anafanya vizuri. Sasa wewe unasemaje bwana? Je, Diamond Platnumz ni kweli kabisa hafiti kwenye show kama watu ambavyo wanasema kwamba Diamond Platnumz bwana alitakiwa asihusike kwenye show kwa sababu watu waliopo kwenye show sio hadhi yake? Na je, ni kweli watu wanasema cha msingi ni pesa. Lakini huyu hapa anasema kwamba sio kila kitu kwenye maisha lazima pesa. Watu tunaangalia sana thamani ya mtu kuliko pesa, thamani ya kitu kuliko pesa. Kwa hiyo pesa sio kila kitu katika maisha. Okay? Ni kweli pesa sio kila kitu katika maisha. Lakini sasa utafanyaje ndugu yangu? Utafanyaje? Kama Diamond Platnumz analipwa pesa ndefu atafanyaje? Inabidi tu akubaliane nayo. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.